Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ikhwani fillah, bado tukiendelea na msururu wa darsa tukiweza kuangazia masala ya ain. Huenda wale ambao walikuwa hawako jana wakashangaa hii masala ya ain imeingia vipi katika darsa ya sira, na tuliangazia katika darsa iliyotangulia baada ya vita vya Mu'ta, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alichukua jukumu la kuangalia familia ya Jaafar ibn Abi Talib, binamu yake ibn Am alipouawa katika vita vya Mu'ta, akachukua jukumu la kusimamia watoto wake. Na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada ya kuaga Jaafar ibn Abi Talib akawa yeye ndio yawajulia hali, na siku moja akawaona watoto wamekuwa ni wembamba, wamekonda. Akamuuliza mama yao, kwani hawa watoto hawali, wamekosa kitu cha kula? Akasema, la ya Rasulullah, unavyotuangalia watuangalia vizuri, na hawa watoto shida yao ni kwamba wamepigwa na ain, kijicho. Tukaeleza juu ya kijicho ni nini maana yake katika darsa ya jana, na inaweza kuathiri mtu namna gani. Tukaeleza inaweza kuathiri katika afya ya mtu, katika watoto wake, katika mali yake, bali hata yaweza kuua mtu. Na tukasema hii ni maradhi hata waliokuwa hospitali hawafahamu, madaktari hawafahamu, au hii ni maradhi ambayo hauwezi kujua kwa vipimo, ukapima damu ama ukafanya x-ray ama MRI, yote huwezi kujua maradhi haya. Hakuna anayefahamu maradhi haya isipokuwa mtu ambaye aliyefahamu sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akajua tiba yake iliyokuwa sawa. Na tukaangazia jana ya kwamba jicho huwa katika sampuli mbili. Kuna ain inayotokana na mwanadamu mwenzako na kuna ain inayotokana na jini. Na pia tukaeleza ain ni nini na inakuwaje mpaka unakuwa ni mwenye kupigwa kijicho. Tukaeleza maneno ya Imam Ibn Qayyim rahimahullah, ni pindi mtu anapoona jambo linalomfurahisha na linalompendeza na yeye hajaombea baraka ama yule mtu hajamwombea khairi, basi ile huwa ni jinsi ambapo huenda lile jicho ni kama mshale linatoka kwake linamlenga yule mtu, na yule mtu ikiwa hajajihifadhi na kujilinda, basi huenda akaathirika na itampata bila shaka. Lakini ikiwa amejilinda kwa adhkar na dua, basi Mwenyezi Mungu atajalia ile kuwa ni kama hijab isimfikie. Na yote tuyafahamu ni kwamba jicho hili halikupati ila Mwenyezi Mungu atake. Kadhalika sihr, sihr haikupati mpaka Mwenyezi Mungu atoe ruhusa. Wama hum bidarrina bihi min ahadin hatta wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Haiwezi kukupata wala kukudhuru sihri ya mtu akiwa amekusudia kukuroga, haikupati kama Mwenyezi Mungu hajataka. Kadhalika jicho hivyo hivyo halikupati kama Mwenyezi Mungu hajatoa idhni wala hajatoa ruhusa, na hakuna kinachofanyika bila idhni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema yule mwenye kukupiga jicho ni sampuli mbili ukitaka kujitibu, ikiwa jicho limekupata. Na darsa yetu ya leo imebakia vipengele vinne. Jicho ikiwa limekupata, wamjua aliyekupiga jicho, kuna namna ya kujitibu. Wamjua yule, humjua aliyekupiga jicho, kuna namna ya kujitibu.
Jambo la pili, utajuaje jicho limekupata? Jambo la tatu, utajilinda vipi na hili jicho? Kwa hivyo darsa yetu ni haya leo. Kisha baada hapo tutafanya jambo moja practical. Tutaenda hapo kwa sababu hapa nimehisi kuna carpet na pale kuna plastic. Kwa hivyo nitawaomba msiingie ndani ya kamba, mzunguke ili kila mmoja apate kuona insha Allah. Tuje katika sehemu ambapo tulikwamia jana, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kisa cha Suhail na Amir. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa lilipotokezea tukio hili, na tulieleza ya kwamba jana as-sahabi al-jalil Amir ibn Rabi'a alikuwa sababu ya ndugu yake Suhail kupata kupigwa na ain, na yeye ndo alimpiga jicho. Na hii kisa ilitokezea pindi ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotoka msafara yeye na masahaba, na ikabidi Suhail apate kuoga, Suhail ibn Hanif radhiyallahu anhu wa ardhah. Na Suhail ibn Hanif akawa ni mwenye kuoga na akawa ni mwenye kujiziba watu wasimuone, na akawa amefunga nguo kiasi cha kiuno, akiteka maji akijimwagia kama kijiboksi, amefunga nguo, weka mti, weka mti, wafunga, unganisha hapa, unganisha hapa, kisha uchukua maji ukijimwagia, na huku juu unaonekana. Katika hali ya kujiosha na kujimwagia, akapita Amir ibn Rabi'a radhiyallahu anhu, akaona mgongo wake na maungo yake. Hakumwombea khairi, hakusema masha Allah tabaraka arrahman, hakusema masha Allahu la quwwata illa billah, hakusema Allahumma barik lah. Akashtuka, akapendezwa, akasema angalieni huyu mtu ngozi yake vile ilivyo. Na kuna kitu hujulikana hata wanawake siku hizi hutafuta. Mwanamke siku hizi fashion si kujifanya mweupe akiwa ni mweusi. Siku hizi wanawake na ile rangi aliyokuwa nayo anatafuta mambo mawili. Wanawake wa siku hizi wanatafuta wasiwe na vidonda, iwe smooth, na rangi iwe ni same color, inaitwa kwa lugha yao even skin tone. Msiniulize nimejuaje mambo haya. So even skin tone ni rangi ya ngozi. Utaona mtu hapa kidogo mweupe, hapa kidogo brown, hapa kidogo mweusi, lakini kama ni mweusi ni mweusi kila mahali, kama ni mweupe ni mweupe kila mahali, kama ni brown, yani ile color is even na inapendeza kwa macho ya mtu, awe ni rangi yoyote, awe ni mweupe, awe ni mweusi, awe ni mwekundu, rangi yake ikiwa inafanana kuanzia mwanzo mpaka mwisho inaitwa even skin tone, ni kitu inavutia. Hasa siku hizi zimetokezea hata lotion, ukijipaka unakuwa na even skin tone. Msiniulize ni lotion gani. Alhasil, katika hali kama hii, na pia wanahakikisha kwamba haina vidonda. Sasa huyu mtu ngozi yake ilikuwa imefanana na ngozi ilikuwa ni kamba ya mtu amejificha ndani ya nyumba, hapigwi na jua. Na watu kule Arabuni walikuwa ni weupe, lakini wakitoka safari wanakuwa ni wekundu, sehemu ni weupe, sehemu ni. Sasa utaona hapa kwa sababu ya kupigwa kwa jua katika uso zao inakuwa ni brown, lakini akitoa hapo unaona ni mweupe sana. Sasa hiyo inasababishwa na jua. Sasa huyu sahabi ngozi yake haikuwa hivyo, ilikuwa yote iko sawa. Akasema huyu ngozi yake ni kama yule msichana mdogo aliyejifunga ndani ya nyumba ambaye hapigwi na jua. Na kuna watu Mwenyezi Mungu amejalia ngozi zao ziko hivyo hivyo, hata wapigwe na jua namna gani haibadiliki. Mfano wake tulitaja jana, ilikuwa ngozi ya nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hata apigwe na jua namna gani ngozi yake ilikuwa haibadiliki sallallahu alaihi wasallam.
Sasa huu ni sahabi alipoona akasema radhiyallahu anhu, ma raaitu kalyawm wala jilda mukhabbaa. Asema sijaona mfano wa mtu mwenye ngozi kama hii. Hata wale wasichana ambao wako kule ndani ya nyumba ngozi zao haiko kama ya huyu, na rangi yake na vile ilivyo. Na kuna ngozi saa zingine hukauka, yake ilikuwa haijakauka, it was very smooth. Juu yake saa zingine utaona mtu kwa sababu ya kuoga au maji, kuna baadhi imekauka inakuwa kama nyeupe jivu, alikuwa hana. Aliposema hivyo tu, asema as-sahabi radhiyallahu anhu, raa jasada Sahal fanadhara ilayhi wa qala ma raaitu kalyawmi wala jilda mukhabbaa, sijaona mfano wake. Ma raaitu jasadan kahadha aljasad, sijaona mtu mwenye mwili kama ya huyu. Na pia sijaona hata mwanamke ama msichana ambaye ana ngozi kama ya huyu, hata waliofichwa. Kumaanisha amependezwa na hakumwombea khairi, jamaa akafanya nini? Akaanguka. Alirusha mshale, ye hajui kama yarusha mshale. Na Sahal alikuwa hana kinga, ikampata. Huenda alioga safari kwa sababu alikuwa na janaba laalla. Sasa lile ikampata, ikamwingia tena, ilimwingia vizuri mpaka akazimia, akakosa fahamu. Sahal alipoanguka akabebwa na masahaba mpaka wakaenda kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamuona, akajua huyu yuko sawa, lakini amepigwa na kijicho, si ametoka kwangu sasa hivi. Akasema, hal tattahimuna fihi min ahad, je, kuna mtu yeyote ambaye mnaimshuku? Kuna mtu mnaimshuku? Masahaba radhiyallahu anhu wakasema, faqalu ya Rasul Allah, sisi twamshuku Amir, na sababu ya kumshuku Amir ni maneno aliyozungumza na alipotoka tu akaanguka. Kwa hivyo hizi sababu mbili, watu walikuwa ni wengi, lakini hizi sababu mbili zinatufanya tumshuku kwamba ni Amir. Qalu ya Rasul Allah, nadhara ilayhi Amir ibn Rabi'a wa qala fihi kadha wa kadha. Asema huyu alionekana na Amir ibn Rabi'a na akaanza kusema kadha wa kadha, yakampata yaliyompata, akasema sijui ngozi yake iko hivi, na akaanguka moja kwa moja. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akajua automatically kwamba ni Amir, si mwingine. Qala fadaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Amiran fataghayyadha alayhi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimuita Amir na akazungumza naye kwa ukali na kwa hasira, akamwambia ala ma yaktulu ahadakum akhah, iweje mmoja wenu amue ndugu yake? Idha raa ahadukum min akhihi ma yu'jibuhu falyad'u lahu bilbaraka, mmoja wenu akiona neema mwenzake amepewa na akaona amependezwa, basi muombee Mwenyezi Mungu ambarikie neema hiyo. Sasa wewe ukiona kitu kizuri juu ya mtu, mafunzo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba fanyeni. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa mwongozo mwingine, akamwambia Amir tawadha. Kisha akawafundisha masahaba katika sehemu nyingine na hadithi nyingine, faidha stughsiltum faghsilu, faidha stughsiltum faghsilu, na mukiambiwa mutawadhe mmoja wenu, mimi nakushuku ni wewe bwana, nitawadhie. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amekuamrisha na kupa amri, tawadha, mtawadhie mtu. Kwa hivyo mwongozo ukatoka ni kwamba yule ambaye anayekujua na mtu akaambiwa kwamba hey, mimi nakushuku wewe, na sababu ya kukushuku ulikuja ikatokezea kadha wa kadha wa kadha na haya yakatupata, mimi nakushuku wewe na kuomba unitawadhie ndugu yangu. Akija mtu kwako akikwambia mimi nakushuku wewe, jicho lako limenipata, hebu nitawadhie, utafanyaje? Mbona kimya jamaa? Nauliza tena, Amekuja mtu akakwambia mimi nakushuku wewe, na sababu nakushuku wewe because of 1 2 3, na sababu hizo na nakushuku wewe, si kwa ubaya, nitawadhie. Utafanyaje? Wallahi jawabu ni nusu. Jawabu ni aliyotoa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha stughsiltum faghsilu, mkiombwa mtu akija kwako akikwambia nitawadhie, basi mtawadhie. Ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si kwa ubaya, bali ukivunja amri hiyo utakuwa umepata dhambi, utakuwa umepata dhambi. Lakini si kila mtu yuko tayari kukutawadhia hata kama amekupiga jicho. Sasa as-sahabi akaamrishwa atawadhe, akatawadha radhiyallahu anhu wa ardhah. Na namna alivyotawadha imekuja katika baadhi riwayat, si wudhu ya kawaida ambayo tuko nayo. Ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad na Sunan Ibn Majah, faqalu nattahimu Amir ibn Rabi'a qala fadaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Amiran fataghayyadha lahu وقال على ما يقتل أحدكم أخاه هلا باركت اغتسل له. Oga. Na katika riwaya Musnad Imam Ahmad tawadha, hiyo kughusli inakusudiwa kutawadha, hiyo inakusudiwa hivyo, haimaanishi mtu aoge. Faghasala Amir wajhahu, kabla hapo aliosha mtu huosha mikono. Kisha imekuja katika hii riwaya faghasala Amirun wajhahu, akaosha uso wake, wayadaihi, na viganja vyake, wa mirfaqaihi, na kisukusuku chake elbow, wa rukbataihi, na magoti yake, wa atrafi rijlaihi, na pia mtanisamehe sijui kama mwaona, atrafi rijlaihi si mguu, nusu ya guu kwenda juu. Atrafi rijlain, nusu ya guu kwenda juu. Mmepata tohara hizo tayari, sio? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa atrafi rijlaihi, nusu ya guu kwenda juu. Kisha ya mwisho, wa dakhilatu izarihi fi qadah, na sehemu ya nguo yake ya ndani anaosha nguo ambaye imegusa ngozi yake. Inapendekezwa iwe upande wa kulia yuaosha, kwa sababu imegusa ngozi yake, tutaka majasho yake. Kisha haimwagwi chini, inakusanywa katika chombo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia fi qadah, katika chombo. Thumma sabba alayhi faraha Sahal ma'a an-nas laysa bihi ba's, akamwagia Sahal akainuka kana kwamba nothing happened to him. Sasa hii dawa ya ain express, kama wamjua aliyekupiga ain, hii ndo dawa ya express kama unamjua ni nani aliyekupiga jicho na akakubali. Hii ikiwa ni mtu atakubali kukutawadhia. Ukamwendea mtu ukamwambia nitawadhie, akakataa, na wajua ni yeye ndio aliyekupiga jicho. Ulama wanasema tafuta athari yake, tafuta athari yake, ima nguo yake ya ndani kama ni t-shirt iliyo ya ndani, kama ni vest iliyopata majasho, ama mwalike nyumbani. Hiyo akikualika, wamwalika chakula na unamfanya yeye aoshe mkono, na ile maji akishaosha mkono yeye ajue yakula pilau, lakini hajui kama ataka maji yake. Kisha uenda nayo waihifadhi. Au katika uslubu mtu hata asijue, ulama wanasema wamwalika mtu kula na wampatia nyama ya ngamia, kama na udhuu, baadhi ya madhhabi itakuwa udhuu umevunjika, sio? Kwa hivyo itabidi afanye nini? Atawadhe. Kisha umkumbushe sunna ya kutawadha kwa nyumba, si kutawadha msikitini.
Kisha umbakishe bakishe baada ya adhani inapokaribia iqama. Kisha ukienda kwa sink, toa ile nini ya chini uweke ndoo, akitawadha imekusanyika hapo, kisha maji yako ushapata. Hii ulama wamesema ikiwa mtu amjua lakini hataki kukutawadhia, au ukimwambia atakuwa na shida na wewe na ugomvi mpaka siku ya Kiyama. Huwa ananiona mimi roho chafu, huwa anani... Sasa unaona italeta more problems, hakuna haja ya kumwambia, kwa sababu leo nikija nikimwambia nitawadhie, nafikiri wewe umenipiga jicho, ataona kwamba namuonea, sio? Utatutawadhia, sio? Tamam. Kwa hivyo hiyo ndo mwongozo ambao ulama wametoa. Ikiwa umemjua mtu na ukapata maji yake, hiyo ni express, alhamdulillah. Hiyo ndo mwongozo aliyotoa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na nimesema dawa hii hakuna anayejua isipokuwa mtu aliyesoma sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaenda hospitali kila aina, utaenda kujitibu kila mahali, lakini utabakia pale pale mpaka uweze kujisomea na upate mwongozo wa kuweza kujitibu. Hii ikiwa wamjua mtu, sawaan ikiwa amekubali ama ikiwa amefanya nini, amekataa. Sasa ikiwa hujui mtu na ukajua kwamba wewe wajiona kwamba unajishuku kwamba uko na macho amekupata na nini, ikiwa hujui huyo mtu, basi kuna mambo kadhaa, kuna sura nyingi waweza kusoma, lakini nitakwambia, nitakupatia siri, usome sura sita au sehemu sita katika Qur'an. Hifadhi hizi sita bila kuandika, rahisi. Fatiha mara saba. Ngapi hiyo? Mara saba, na hii ni ya ngapi? Moja. Ya pili Ayatul Kursi. Ya tatu khawatimi Suratul Baqara, amana ar-rasul. Sawa. Ya nne qul huwa Allahu ahad. Ya tano qul a'udhu birabbil falaq. Ya sita qul a'udhu birabbin nas. Ngapi hizo? Sita. Hizo mtasahau. Narudia tena. Hizo ni sita. 6 point. Okay, sawa. Fatiha soma mara saba. Number 1, Fatiha mara saba. Number 2, Ayatul Kursi mara moja. Number 3, khawatimi Suratul Baqara, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi ila akhirih mara moja. Qul huwa Allahu ahad mara tatu. Qul a'udhu rabbil falaq mara tatu. Qul a'udhu rabbin nas mara tatu. Na ukitaka waweza kusoma mara moja moja moja. Lakini Fatiha muhimu usome mara ngapi? Saba. Chukua ujimwagie, au chukua maji, au chukua, kuna njia tatu pia. Kuna njia tatu. Njia ya kwanza, wapuliza mate yako kwa mdomo, kwa mkono afwan, na ujipake na ujipanguze. Njia ya pili, utie kwa maji ukunywe na ujipake. Njia ya tatu, tafuta mafuta ya zaitun, olive oil, wapuliza kisha wewe ukijipaka. Njia ngapi hizo kujipaka? Njia tatu. Mate yako moja kwa moja kupitia maji, ima ukunywe ingie ndani ama ujipanguze nayo. Njia tatu, ujipake mafuta ya zaitun ama habatu sauda, moja katika hizi, lakini zaidi ni zaitun. Nafikiri imefahamika, sio? Kwa hivyo ikiwa wamjua mtu na amekubali, nitawaonesha namna ya kufanya. Ikiwa wamjua mtu na amekataa, lazima utumie mbinu uje kwa nyuma bila yeye kujua, au ukimwambia itamletea shida, ficha wewe, mweke mtego. Njia ya tatu, ikiwa umepigwa na kijicho Na wewe mwenyewe hujui ni nani, lakini wahisi kuna uzito, wewe mwenyewe jisomee. Waweza kujisomea sura nyingi, waweza kutafuta mwalimu, mtu ambaye anayekuwa na ujuzi katika ruqya zaidi, lakini ni bora ujisomee mwenyewe, ni bora ujisomee mwenyewe. Na mimi sisomei watu wala sijui kudeal na macho na sihr na ain na majini. Wanadamu wamenishinda, jini siwezi, hiyo tosha. Kwa hivyo mimi nikisema ni nawafundisha tu, nawafundisha, lakini it doesn't mean I'm an expert in this. Kando na hayo, nataka pia mjue alama za jicho ain. Utajuaje umepigwa na ain? Mmoja katika ulama ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia ufahamu katika dunia hii ya zama yetu ni Sheikh mmoja anajulikana kama Sheikh Khalid Al-Habshi. Yuko na website yake. Na huyu Sheikh nilibahatika kumuona na kukaa naye alipokuja Mombasa kabla sijakuja Jamia Mosque, takriban miaka 5 iliyopita. Na huyu Sheikh yuko Saudia, kuna mji katika mji unaojulikana kama Jidda. Jidda. Na website yake sijui kama mtapata kuona, yaitwa Khalid Al-Habshi. Nafikiri haikubali. Hii ndio website yake. Sijui, si lazima uzoom, it's okay. Ukiona huyo yaitwa Sheikh Khalid Al-Habshi. Sasa nikaenda katika website yake nikataka kujua, maadamu yeye ni expert na yajua mambo haya. Asema katika alama kujua kwamba umepigwa na kijicho, asema at-tathawub al-mutatabi' biduni nu'as. At-tathawub al-mutatabi' biduni nu'as ni mtu leo yote anaiona bila sababu, bila usingizi, leo yote. Asema hii ni ishara. Yeye ndo amesema, si mimi. Kwa hivyo mimi nukuu. Asema kathratul basq au at-tafl, mtu kila saa kitu kidogo ana tabia kutea mate ovyo ovyo, anashaka na mate yake. Nyingine akasema alharara au alburuda biduni sabab, wasikia joto na hakuna joto, wasikia baridi na hakuna baridi, hasa ikiwa mtu hana maradhi, kama hauna malaria au hauna sukari. Saa zingine mtu akiwa na sukari akila vitu tamu, sukari ikipanda mwili inakuwa joto. So usije ukaona sukari imepanda ukasema umepigwa na aini. Kwa hivyo ikiwa joto linapanda bila sababu, ima sababu ya ndani au sababu ya nje. Sababu ya ndani una homa, una malaria, au sababu ya nje labda jua kali, au unasikia baridi bila sababu, na wewe si mgonjwa lakini wasikia baridi. Akasema hii ni ishara. Alwaswasa, mtu anashaka na wasiwasi nyingi, akiona katika swala Allahu akbar, no, Allahu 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 akbar, hiyo ndo ya tano imeingia, hizo zingine zote hazikuingia. Akasema hii ni maradhi ambapo inakupa ni ishara kwamba una ain. Asema baadhi halati saratan, asema kuna baadhi ya hali ya mtu kuwa na kansa, kwa sababu mimi nishamuona Sheikh mmoja ajulikana kama Sheikh Wahid Abdussalam Bali kutoka Masr, na ni Sheikh mkubwa sana, na ameandika vitabu juu ya macho na sihir na nini, na mtu yoyote anayefanya ruqya lazima asome vitabu vyake, kwa sababu yeye ni mjuzi katika field hii. Asema katika kitabu chake nimesoma, kulikuwa na mwanamke alikuwa na tabia hata mbele ya wageni, hajapokuwa ni wanawake wenzake, amnyonyesha mtoto wake, anatoa maziwa yake, yani you understand eh? Anatoa maziwa yake na kumnyonyesha mtoto, na wanawake wengine wanaona. Mara akapata kansa ya titi, kabla kwenda kukatwa akaletwa Akamsomea, akamsomea, akapona. Kumbe ilikuwa ni nini? Ni macho ililenga pale. Katika hali kama hiyo pia ulama wanasema, kama huu Sheikh pia asema siku moja, na utaiona kwa YouTube, alienda mzee mmoja alimuita akamwambia, njoo msomee mke wangu amepandisha mashetani na nini. Akaenda akamsomea. Alipomsomea yule shetani akamwambia, wewe unakuja hapa kunichoma kwa Qurani, nitakuingia. Sheikh akamwambia, sina shida, ingia. Yule ambaye amemleta akamwambia, Sheikh usikubali. Asema, Sheikh usikubali. Sasa nani atamtibu bibi yangu? Asema nani atamtibu bibi yangu? Sasa alhasil, katika hali kama hiyo, asema yule jina akazungumza akasema, mimi siwezi, nimeshindwa. Leo ulisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100. Na hii ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kusema maneno haya mara 100 siku hiyo, kana lahu hirzan min ash-shaytan, analindwa kutokana na mashaitani na majini. Kwa hivyo hii baadhi halatu saratan inakuwa. Asema Sheikh pia katika alama ni mtu yatamani kufa, just want to die for no reason. Kila kitu is smooth for him, lakini mtu hatamani kuishi, au mtu ame give up na maisha, na ukiangalia yuko kwa neema, washangaa huyu neema yuko naye, angeona shida watu wengine angesemaje? Hiyo ni ishara. Ishara nyingine asema adamu istijabati jismi almaridhi maradha udhuiyan liafdali aladwiya walau zida fi aljuruat. Mtu mgonjwa atibia, yapewa ile dawa na yadungwa na yongezewa dose, na is one of the best medicine, lakini hakuna mabadiliko, yuko pale pale. Asema hii ni ishara mtu atakana afanywe ruqya. Hizi ni baadhi za ishara. Moja akasema as-sudai daim, mtu kichwa kinamuma kila saa, yani kichwa haitulii kila saa, kichwa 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 kichwa. Akasema hii ni ishara. Maneno yangu jueni, ishara, a sign, it's not confirmed, it's not confirmed. Hii some of the signs. Akasema alkhumul walkasal, mtu ni mvivu, yataka kulala na ameamka ametoka kulala na yataka kurudi kulala, hataki kutoka kitandani. Umelala 7 hours, 8 hours, baada alfajr tena akarudi kulala, tena akarudi. Yani mtu pia ni mvivu, hataki kufanya kitu, iko pale asema nitafanya nitafanya, na hajafanya lolote, na ile ameshindwa kufanya. Ulama wakasema hii ni ishara, atakikana ajisomee na awe ni mwenye kujitibu. Mmoja akasema an-nuas inda al-mudhakara wa qira'ati al-Quran, ni mtu ameamka he's fresh, lakini akishika Qur'ani usingizi unakuja. Asema hii ni ishara, ulama wamesema. Kwa hivyo ziko nyingi, lakini nitakwamia hapo. Kisha vipi utajilinda? Tumezungumza utajitibu vipi ikiwa wamjua mtu na amekubali. Ikiwa wamjua mtu hajakubali utajitibu vipi? Ikiwa humjui mtu utajitibu vipi? Alama gani you'll watch out for? There are many, they are almost 20 something. Mimi nimetaja 7, lakini hizi ni alama, it's not confirmed. Ukiona this could be a sign but it's not confirmed, eh? Sitaki watu wapate shaka. Lingine ya mwisho ni vipi utajilinda. Wakati hauruhusu, lakini utajilinda kutokana na macho ya watu kwa mbinu 5. Jambo la kwanza, shikamana na adhkar kwa wingi, kwa jumla. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hizi ni adhkar. Namba 2, shikamana na swala.
Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, man salla al-fajr fi jama'atin kana fi dhimmati llah, anayeswali salati al-fajr kwa wakati katika jamaa msikitini yuko chini ya ulinzi wa Allah. Ndio maana wanawake nyumbani, mke wako aswali na wasichana, angalau wapate pia nini? Jamaa. Kama vile unavyopata jamaa msikitini, mke wako apate jamaa wapi? Nyumbani. Nafikiri imeeleweka. Njia ya tatu swala, njia ya pili swala, hasatan salat al-fajr. Njia ya tatu ni kusoma adhkaru sabah wa adhkaru al-masa. Mathalan, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, au mtu kusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim thalatha marrat, kama ilivyokuja katika Jami'i Tirmidhi. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, mara tatu. Ukienda mahali, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Mtoto mdogo wamsomea u'idhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Njia ya nne ambayo itakusaidia uweze kujilinda kutokana na macho ya watu ni kwamba adamu listi'rad an-ni'ma. Don't display what Allah has given you. Usijitangaze ukaweka kila kitu nje. Usiwe ni mwenye kuweka vitu nje. Na kuna watu hukusudia watu waone, hukusudia watu waone. Kuna jamaa mmoja Allah alimruzuku gari, sitasema wapi, gari yake amekataa kutoa mfuko na akaweka kioo mpaka chini na akaweka mkono nje. Nikauliza kuna hikma gani? Akasema watu siku hizi wameona wananisengenya nimefilisika, nataka waone bado niko na pesa. Kwa hivyo hii ni mtihani kuonesha watu neema Allah alizopewa for whatever reason, sawaan sababu yako iwe sawa isiwe sawa, you don't have to please anyone. Kuna faida gani au yani wewe wataka kumridhisha mwanadamu mwenzako? Jua ya kwamba izza na sharafu yako inatokamana na wewe kuwa karibu na Allah. Izza na sharafu yako na utukufu wako na heshima yako inatokamana wewe kuwa karibu na Allah. Na unapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu na mja wa Allah uliyekuwa na imani na amalu salih, watu watakuheshimu na watakupenda hata kama we hauna pesa. Kwa ushahidi wa Qur'ani Allah yasema, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, kwa hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya amali njema, Allah atafanya kwamba huyu mtu atapendwa. Na utaona mtu ya kupenda bila sababu, hujawahi kumfanyia wewe. Ukienda kwake ukitaka kitu ya kupokea, mwingine akienda hapokewi vizuri. Sasa lazima hii tabia ya kuweka, especially saizi zama za social media, zama za social media, mtu akiwa na birthday anaeka, mtu akinunua gari mpya anaeka, mtu akienda mahali na mke wake, especially wanawake madhaifu, akipelekwa dina na mume wake lazima, hataki kuonesha picha, lakini ataonesha menu, aoneshe kwa hoteli gani, na amemshika mume wake, ta ishaingia. Why yani? Na inashtua zaidi kuona wanaume wana tabia kama hizi. Inashtua zaidi. Mimi naona ni aib. Mimi naona kuna vitu vingine mwanamume hafai kujiweka chini. Why yani? Izza sharafu yako ni mali yako, ni cheo chako. Izza sharafu yako ni imani yako, utukufu wako na heshima yako, and your honor is ibada na sila rahim na silatuka billah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema mathalan, qiyamul layl sharaful mu'min, Mtu kuamka usiku ndio yapata heshima, that is your honor. If you want to know you're honorable, angalia kama unaswali usiku. Lakini wewe your honor comes from what you own. So it means siku hiyo gari ikiharibika, wewe hauna heshima, ndio unapata depression, unajiua. Nafikiri wakati uruhusu, lakini hizo sababu nne tosha inshallah.